Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kukujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujitokeza kutokea Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka tuko tumekutana na bango ambao wameposti Haji Manara, lakini pia hivi sasa ina trend zaidi mitandao and ikiwa inasomeka semaji 2 days to go. Yes, imeibua maswali mengi sana. Ni kitu gani ambacho baadhi ya watu watakuwa wanafahamu, ndio maana wanakuwa wanampongeza kwa majukumu yako mapya na vitu kama hivyo. Haji Manara aliwahi kuwa msemaji wa Simba Sport Club, lakini baadaye akawa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans kabla ya kukutana na adhabu ya kufungiwa miaka miwili. Yes, wakati huo Haji Manara alifungiwa miaka miwili kujihusisha na soka pamoja na faini ya shilingi milioni 20, ambapo baada ya kupitia rufaa chini ya mwenyekiti Richard Mbaruku waliona kuwa Haji Manara na kuona kuwa haina mashiko, kwa hivyo busara ikatumika wakaweza kumpunguzia adhabu, na sasa atatumikia adhabu yake miaka miwili na faini ya shilingi milioni 10 kutoka milioni 20. Unaona bana, hivyo ndio ilivyokuwa. Na kama utakuwa nakumbuka vizuri, Julai 21, 2022 Haji Manara alitangazwa kufungiwa miaka miwili kujihusisha na soka pamoja na faini ya shilingi milioni 20 baada ya kukutwa na hatia ya kumkosea nidhamu rais wa TFF Wallace Karia wakati wa mchezo wa fainali za Azam Sports Federation kati ya Yanga na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Ilikuwa ni Julai 2 mwaka 2022. Yes, leo hii tunaona ameibuka na issue ya semaji 2 days to go na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kumekuwa na maswali, je, adhabu hii inakwenda kuisha? Kama ni 2022 na hii 2023 bado, manake bado kuna mwaka mmoja hapo, kitu ambacho ataendelea kuitumikia adhabu yake mpaka hapo itapokuwa inakamilika. Je, kuna kitu kingine ambacho maybe tunaweza tukakiona labda huenda amechaguliwa kwenda kuwa msemaji wa taasisi? Watu wamekuja na mawazo mseto, wengine wanasema anakwenda kufunga ndoa nyingine tena. Yes, kila mmoja amekuja na maoni yake binafsi ambayo anaona yanafaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana. Ngoja nipite hapa nikusomee kitu ambacho kinaandikwa zaidi kwenye mitandao. Nafikiri unaweza kuona kuwa utaona uzito wake namna ambavyo kinasambaa zaidi. Huyu ni mtangazaji wa Safi FM, huyu anaitwa Dida Shaibu, anasema hongera my bro, ikawa heri kwako katika majukumu yako mapya. Haji Manara. Haji Manara akamjibu akasema shukrani sana dada yangu. Lakini nimeona pia Kajala Masanja anasema hongera my bro, ikawa heri kwako katika majukumu yako mapya Haji Manara. Yes, naoja nione comment, watu wana comment nini hapa, watu wanasema nini? Huyu anaitwa Cox anasema anafunga harusi ya sita. Haji Manara comment akasema my sister, anasema hey, kafanyaje tena maana semaji kama semaji, all the best, mwambieni unbroke basi jamani, aondoe tofali. Kwa hiyo nani asiyejua kwamba anamalizia kifungo chake cha adhabu ya TFF? Semaji la nini au la timu gani? Yes, hapo ndo kumekuwa na maswali, lakini anasema sijaelewa hata kimoja. Anasema semaji la semaji Dangote. Okay, sawa. Anasema hongera sana kaka Haji Manara na ikawe heri. Anasema jambo kubwa sana, jambo kubwa sana kwake. Yes, jambo kubwa sana kwake. Pia kwenye ukurasa wake ama kwenye peji yake ameweza kupost hiyo, lakini comment ni nyingi sana. Ngoja tuone watu wanataka kujua kitu gani. Je, atakuwa amejibu chochote kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea? Yes, ngoja tuone. Anasema huyu anasema anaitwa Kaka Haji Manara, ulishabarikiwa na Mungu muumba na Mwenyezi Mungu alishaandika hiyo. Kwenye lugha zetu za mtaani tunaita hii imeenda. Hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kuzuia baraka kwa mtu.
Mungu akisema ndiyo basi itakuwa ndiyo milele. Mungu akisema hapa basi itakuwa hapana. Hivyo basi wewe kaka, Mungu alishakuandikia kufanikiwa tu, hata kama watu watafanya jitihada za kuzuia hawataweza. When God says say yes, nobody can say no. Anasema huyu anaitwa Mkinga Tajiri, anasema hongera kaka mkubwa, jambo limetoka bila Mange Kimambi kujua, hakika tumetunza siri. Hizo ni comment. Huyu anasema nini? Ngoja tusome huyu. Huyu anasema ngoja tusubiri. Sawa, na mimi nasubiri. Anasema sasa kurudi Simba ndo kitu cha kuficha kaka. Anasema mambo ya siri. Okay. Anasema kumbe ndio maana siku hizi simu zinaita. Okay, anasema asante sana. Okay. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Huyu anasema nini? Huyu anasema hongera kaka, majukumu mapya. Anasema tajiri njoo isemee Yanga bana, watu wa upande wa pili wapate tabu. Anasema usikute semaji linaenda kuoa na matapishi ya Dula. Watu wana comment, watu wanaandika bana, usipime kabisa. Huyu anasemaje? Anasema yani Manara anakuja kutangaza ndoa, subirini tu mtaona. Huyu anasema hii dada Mange ameshindwa kuijua. Okay, anasema nachekelea kwa ndani, si useme ni furahi mazima back again au inakuwaje? Anasema hilo jambo liwe kwa wananchi. Okay. Anasema nini hiki Bugatti? Anasema mimi okay, sasa anasema nakukubali, tuko pamoja mwamba. Yes, hizo ni comment, watu wanaendelea kushusha comment kwenye ukurasa, kwenye posti ya Haji Manara mara baada ya kuposti kuwa semaji, lakini bado mpaka hivi sasa watu hawajajua huyu anakwenda kuwa semaji wa nini, kwa sababu bado anatumikia kifungo. Je, aidha kifungo chake kinakwenda kukamilika, kinakwenda kuisha na anarudi kwenye majukumu yake mengine siku zote kama alivyokuwa hapo awali. Huyu anasema CCM wamempa kitengo Bugatti, safi sana Haji Manara, safi kaka mkubwa. Yes, hizo ni comment. Yeah, comment ni nyingi sana bana. Hebu shusha comment yako hapa kama unafahamu lolote kuhusiana na hili, ili kusudi tuweze kwenda sawa na tuweze wote kufahamu kitu ambacho kinaendelea kwa Haji Manara ni kitu gani. Yes, hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Make sure unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Hakikisha haubanduki, unakaa karibu na YouTube channel yetu, kwa sababu hivi sasa familia inazidi kuongezeka, maelfu ya watu. Hivi sasa tupo watu takriban 100,000. Kwa hiyo familia ni kubwa sana, unaweza kuwa sehemu yetu pia kwa kujiunga na sisi, na utaweza kupata taarifa zote za kiburudani, kisiasa, kiuchumi, bila kusahau taarifa za kijamii pia. Nikutoe wasiwasi, nikwambie uko sehemu salama. Asante sana kwa kuwa na mimi, na uendelee kutizama vipindi vingine ambavyo vinafuata.